Bana, ukiambiwa dunia haina siri, basi elewa neno siri ni kwamba dunia haiwezi kuwa na siri mpaka itakapokuwa siri tena. Imebainika kwamba Ali Kiba ameonga mpaka gari kwa huyu bidada. Aina ya gari hii pia nitakutajia, sio zile range za Harmonize bana, kwa maana ya kunogesha penzi lake, lakini kidogo kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Hili ni penzi ambalo wengi wanadai halijaanza jana, kama ulikuwa hujui. Yani sio mambo za jana. Huyu ni mwanamke wa Ali Kiba, unaambiwa muda mrefu sana, ni kama bi mdogo fulani hivi ambaye hayuko rasmi, lakini pia yeye amekuwa na vitimbi vyake kwa Ali Kiba. Bana, baba amepatikana huko. Kwenye maisha ya muziki wa Ali Kiba nimekuwa nazungumza mara nyingi sana, ni mshikaji tu ambaye hana skendo sana kwenye hii industry. Ana maisha yake fulani hivi ambayo ni kama kajiwekea private, hajataka kuyaweka sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini inapotokea yametufikia ndio hivi tena, kuna namna. As I told you pia mwanzoni tu pale utakumbuka kauli yangu, dunia haina siri mpaka itakapokuwa siri tena, kwa maana ya kwamba siri huwaga ni ya mtu mmoja tu. Ali Kiba amekuwa akijitahidi kuprotect brand yake, lakini nakumbuka vizuri mara ya mwisho mrembo Amina alieleza mambo mengi sana ambayo mimi nilisema pia ukizingatia ama ukimsikiliza vizuri utagundua ana uchungu mwingi sana moyoni. Moja kati ya uchungu huo inaonekana kuna makubwa na mengi ambayo anayapitia kwenye ndoa yake, ila kinachomuumiza Ali Kiba ni mtu wa private issue. So kuna muda unaweza kuona mrembo Amina kama ameshindwa tu kuwa mvumilivu kwa kupata mwanaume ambaye ni mtulivu na akashindwa kwenda naye sawa. Kwenye jumbe za watu wengi, wengine wanamshauri Amina wakisema hakuna mwanaume mtulivu mrembo Amina, bora ungetulia tu na huyo huyo Kiba, maana huku sie wengine tunalia kila siku tunapigwa matukio. Hii kauli huwa inanishangaza sana. Hizi mitikasi tunaamini hakuna mwanaume na vitu kama hivyo. Da, huyu anasema bado hamjasema, mbona kufuatilia na Jumani. Sabara, kuna tusi moja limekuja mbele hapo. Hapo ndio ulipotuharibia mwanetu, lakini ulikuwa unakuja vizuri sana au vipi? Okay, sawa. Kuna jumbe nimeziona hapa, nilikuwa nataka nishare na wewe wakati naendelea kujuza pia hiki ambacho kinaendelea au vipi bwana. Kinachoendelea sasa hivi ni penzi la Ali Kiba pamoja na huyu mrembo anaitwa Baby Shari. That told you anaitwa Baby Shari. Hili ndio jina analolitumia kwenye akaunti yake ya Instagram. Ndio mchepuko ambaye tunajuzwa kwamba ni wa muda mrefu wa Ali Kiba. Though wamepitia changamoto nyingi sana, lakini Kiba ameendelea kulielewa sana penzi lake hili. Unaambiwa wamekuja hawa wengine tunawataja hapa katikati, lakini yeye alikuwepo toka kitambo, toka zamani huko na Ali Kiba. Unajua kwenye maisha kuna wale michepuko ambao wamekubaliana na yote. Wanafahamu wewe ni mume wa mtu, wanafahamu muda wa kukupigia simu, wanafahamu namna ya kuwasiliana na wewe and everything. Yani wanakubali kila kitu kwamba najua una mke ila sitokusumbua. Hili najua tumewahi kutana nalo mara nyingi bana, hebu tusijikaushe. Najua una mtu wako lakini sitokuletea usumbufu kwenye ndoa yako. Sometimes pia hata kwenye mapenzi tu, relationship za kawaida, unaweza kukutana na mwanamke tu ambaye anaweza kukuambia pia, I know that pia una mtu wako na nini, but I promise you sitokuletea vurugu yoyote, sitokupigia pigia simu muda ambao wewe hutaki, kwa maana ya mimi nitamheshimu sana mtu uliye naye kwenye mahusiano. Hii inakuwaga ni heshima kweli eh? Au ndio kwa sababu anasema, ndio maana sometimes dini zinaruhusu 4 5 huko bana. Huu moyo nao da, hizi mambo zinatokea bana. Lakini pia kuna watoto wa kiume wapo ambao wanafahamu na wanawaambia watoto wa kike kwamba I know pia wewe una mume and kila kitu, lakini sitokusumbua kuhusiana na mume wako. Mimi na wewe tutadili kwa wakati wetu, si ndio eh? Hizi zipo sana mtaani bana, so tusishangae sana kwa Ali Kiba bana. Ali Kiba ametoa gari hii imegundulika kwamba marafiki wa karibu wametoa siri bana, mrembo kahongwa gari. Sema hii gari sasa lo. Kama ulipata nafasi ya kutazama moja kati ya tamthilia poa na bomba sana kutokea hapa Tanzania, kuna zawadi ambayo aliitoa jamaa gari fulani aina ya ST, na mwenzake baadaye akaleta Vanguard na ikaleta ugomvi bana. So huo ni mfano tu. Tumejuzwa kwamba Ali Kiba amemuonga mwanamke huyu gari aina ya IST, Na kwa ajili tu ya kunogesha penzi lake. Bidada bwana, ni kama alikuwa na kautofauti fulani, ndio maana imefikia time amemposti mpaka kupitia Instagram account ya kwake akimtakia kila la heri kwenye siku yake ya kuzaliwa na kumuita love. Ni kama jamaa yamemfika shingoni. So bidada anamwambia chagua moja bro, unyoe ama usuke. IST imeongwa kwa bidada. Bana, hizi range mtu mwachie Konde Boy. Bana, mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA, hii hapa inaitwa Hot Chamber kwa maana ya HOT. Tutaonana baadaye nikirudi hapa hapa Hot Chamber.